Hujambo mpenzi mtazamaji, natumai usalama salmini na kutakia heri njema ya Pasaka. Wafanyabiashara wengi huanzisha biashara bila ya kuzingatia jinsi watakavyosuluhisha malalamiko ya wateja wao. Je, unatumia muda gani kusuluhisha malalamishi ya wateja wako? Kama wewe ni mfanyabiashara na unataka kuwa mbele ya washindani wako, ni bora ujifunze kusuluhisha malalamishi ya wateja wako haraka. Wateja wengi hufurahia wakihudumiwa kwa haraka. Kama unauza bidhaa au huduma, itabidi ushughulikie malalamishi ya wateja. Malalamishi ya wateja mara nyingi ni ishara kwamba kuna tenganisho kati ya matarajio ya wateja na ulichowasilisha. Wakati mwingine, hiyo tenganisho inasababishwa na matarajio yasiyo ya kawaida ya mteja au mawazo yasiyo sahihi. Nyakati nyingine inasababishwa na kitu ambacho unafanya au kampuni yako inafanya vibaya. Unapopata malalamishi ya wateja, ni bora uwasikilize kwa sababu hiyo ni fursa za kuboresha uzoefu wa wateja na kuzuia mshtuko unaowezekana. Unapowajali wateja wako kwa njia ya haraka na yenye ufanisi, wao moja kwa moja hudhani kwamba biashara au kampuni yako ni bora katika kila eneo kuliko kampuni inayojibu mahitaji yao polepole. Mara nyingi wateja hudhani kuwa kampuni inayowahudumia kwa haraka na ufanisi ina bidhaa bora zaidi, watu wenye ubora zaidi, bidhaa au huduma zao zina thamani ya pesa zaidi kuliko washindani wao wanaotoa huduma polepole. Katika utafiti wangu, nimegundua kwamba ikiwa mteja analalamika, kama vile wateja wengi watalalamika kwa muda ujao, jinsi utakavyosuluhisha malalamiko ya huyo mteja na muda utakaochukua kusuluhisha malalamiko huamua mustakabali wa uhusiano wako na mteja huyo. Kama utasuluhisha malalamiko haraka na kumfurahisha mteja, mteja atakuwa mwaminifu kwako na kusema zaidi juu yako. Daima kutakuwa na matatizo na mapungufu ambayo itasababisha wasiwasi na malalamiko ya wateja kwa sababu ya utata wa kisasa wa bidhaa na huduma. Ni ya kawaida, ya asili na isiyoweza kuepukika. Jambo moja ambalo liko chini ya udhibiti ni jinsi unavyosuluhisha malalamiko kwa haraka mara yanapotokea. Unaposuluhisha malalamishi haraka, unamfurahisha mteja. Wateja wenye furaha watanunua zaidi na kuambia marafiki zao. Shukran.